Nilishawahi kuja hapa nikawaambia kwamba siku zote ukiona mtu kafanya vizuri basi usisite kumpongeza, hata kama ni adui yako mpongeze kwa sababu kafanya vizuri. As you know, tarehe 26 ya mwezi Disemba mwaka 2021 zilitolewa tuzo za African Entertainment Award USA au kifupi unaweza kuita AEAUSA, na Diamond Platnumz all the way kutokea hapa nchini Tanzania akashinda kwenye category ya Artist of the Year, yani msanii bora wa mwaka hapa barani Afrika. Lakini pia Director Kenny all the way kutokea hapa hapa 255 alishinda kwenye kategori ya mtayarishaji bora wa mwaka wa video kutokea hapa barani Afrika. So Director Kenny alishinda, lakini pia Diamond Platnumz alishinda kwenye categories mbili tofauti, kila mmoja akishinda kwenye kategori yake. Sasa huwezi amini leo hii serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imewapongeza wasanii hao wawili wanaojihusisha na shughuli mbili tofauti, mmoja akiwa msanii wa muziki, mwingine ni mtayarishaji au mwongozaji Director Kenny, kwa kushinda tuzo hizo katika hizo categories ambazo wamefanikiwa kuibuka washindi. Taarifa yao ukisoma wanasema kwamba wizara inawapongeza sana msanii Nasib Abdul, wakaandika aka yake Diamond Platnumz kwa kushinda tuzo ya msanii bora wa mwaka 2021 na mtayarishaji wa video za muziki Kennedy Sanga au producer Kenny, not producer Kenny jamani, Director Kenny, kwa kuwa mtayarishaji bora wa mwaka 2021 kwenye tuzo za African Entertainment Awards USA au kifupi unaweza kuita AEAUSA zilizofanyika Disemba 26 mwaka 2021. Imetolewa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. So jamani, serikali imewapongeza wawili hao baada ya kufanya vizuri katika tuzo hizo. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.